Liz TV ni mwendo wa kufurahi.
Mtazamaji, niko na mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na tuzo mbalimbali, na tuzo hizo tuliona katika maeneo mbalimbali tuzo zikifanikiwa kutoka, tukiona kwa mchezaji bora watu wakichukua tuzo hizo, lakini pia kiungo bora, golikipa bora kwa wa msimu 2021, msimu 2022. Tukiona leo hii tunazungumzia kuhusiana hasa kwenye mchezaji kama Fiston Mayele, mchezaji ambaye aliimbwa sana kwenye NBC Premier League. Sasa leo hii kama nikutane na mchambuzi kuzungumzia kuhusiana na mchezaji huyu ambaye amekosa tuzo muhimu ambazo watu wengi walikuwa natamani kumuona akifanikiwa kuweza kuchukua tuzo hizo. Niko na mchambuzi wangu hapa Sir Alex Ferguson. Tukitazama tuzo tuliona kwa upande wa mfungaji bora kuna watu ambao walikuwa wanapambania mchezaji bora, alikuwepo Yannick Bangala, lakini pia alikuwepo Fiston Mayele ambaye alikuwa anawania mchezaji bora, lakini pia alikuwepo Henock Inonga ambaye alikuwa anawania mchezaji bora. Tumzungumzie Fiston Mayele ambaye amekosa nafasi hiyo. Je, Fiston Mayele ajifunze kitu gani kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kuweza kukosa nafasi ya mchezaji bora na nafasi ya mfungaji bora? Ukiangalia ni mchezaji pekee aliyeimbwa sana kwa mwaka huu.
Nadhani kwa Fiston kwanza mpaka sasa hivi nadhani ni mchezaji ambaye hata kifikra amekuwa sana, yani amepitia vingi ambavyo inaonekana vimemjenga kwenye hapo alipofikia, lakini hili ni lingine tu sehemu ya uzoefu ambao anatakiwa kuendelea nao, kwa maana kwamba ukiangalia vizuri kabisa unagundua Fiston kama Fiston kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunadhani angeweza kuwa mfungaji bora msimu na pengine kuwa mchezaji bora, vyote havijatokea. Kwenye scenario ya kwanza ya mfungaji bora kwenda kwa George Mpole, nadhani unaweza ukazungumzia zaidi ni ile hali ya kuwa kama na bahati mbaya vile vile, kukosa bahati kidogo, kwa sababu ni utofauti wa goli moja. Unaweza ukaona namna ambavyo mbio zilikuwa ndefu, lakini sambamba na hilo Fiston alikuwa na kukosa kosa zile chances ambazo zilikuja mwishoni mwishoni hapo kwenye mwisho wa ligi ambazo alishindwa kuzitumia vizuri kumwacha mpinzani wake yule kwa mechi nyingi zaidi, kwa mechi nyingi pamoja na magoli mengi zaidi ambayo pengine ingemhakikishia mapema kwamba awe na amani wakati anapocheza. Jua tunaamini kwenye mchezo wa mpira chochote unachokishindania huwa kinahitaji vyote. Mindset iwe ya uhakika, ni usizidishe confidence kwa maana ya kiwango cha kujiamini, lakini vile vile usihakikishe kwamba kiwango chako cha kujituma uwanjani kinashuka ama kinakuwa cha juu zaidi. Ucheze kwa kurelax, kitu ambacho Fiston hakukifanya. Hiyo ni kwenye engo ya uchambuzi ya performance yake yeye binafsi uwanjani, lakini yeye ajifunze nini kutokana na kushindwa kuwa mfungaji bora msimu huu? Msimu ujao timu zinaweza kuwa bora zaidi, lakini naye anatakiwa kujiandaa vizuri zaidi, kwa maana anaenda kushindana tena. Lakini vile vile kukosa uchezaji bora inaonekana ndani ya Yanga peke yake competition ilikuwa kubwa na ndio timu ambayo iliweza kubeba ubingwa bila kufungwa. Ina maana kama amechukua Yannick Bangala kama mchezaji bora, hapana mashaka maswali yatakuwa machache, kwa sababu kwanza wanatoka timu moja, kwa maana kwamba wote wanacheza timu ambayo imemaliza ubingwa bila kufungwa. Wote wameleta ladha mbili tofauti. Fiston Mayele ametibu lile tatizo la Yanga la miaka miwili mitatu iliyopita la kufunga mabao mara kwa mara. Unajua alikuwa na supply magoli yake mara kwa mara yanapohitajika, liwe goli la kwanza au liwe goli la pili ndani ya mechi alikuwa anafunga. Kuhakikisha anawaseti Yanga kwenye toni ya kuelekea kwenye kushinda. Wakati Yannick Bangala amecheza nafasi zaidi ya moja kiwanjani na katika ubora ule ule vile vile. Kuna wakati alikuwa anatumika kama namba 4, kuna wakati alikuwa anacheza kama kiungo wa kukaba. Na ameweka ile solidity kwenye midfield. Amewaruhusu sana wakina Faisal kucheza bila hofu, lakini vile vile hao mawinga wa pembeni na mafullback kupandisha timu bila hofu, na uwezo wake wa kupiga pasi ndefu na fupi imekuwa ni kitu ambacho kinavutia zaidi. Lakini kwa
Ni kitu gani ambacho akifanye Fiston Kalala Mayele kwa msimu 2022, msimu 2023 ili kusudi afanikiwe kuweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora, lakini pia Tuzo ya mchezaji bora, tuzo ambazo watu wengi wanazitazama sana, na ukitazama kwa nafasi yake Fiston Mayele unaona kwamba ni mchezaji ambaye kwa msimu huu kila mtu kiangalia, kila mtu anamwimba Fiston, Fiston, Fiston. Sasa ni nini ambacho akiweke sawa ili kusudi kuweza kufanikiwa kwa msimu ujao?
Anatakiwa kuongeza jitihada zaidi, mazoezi zaidi na umakini zaidi kwenye kumalizia nafasi. Yeye ni mchezaji makini, lakini tuna uhakika ligi ya msimu ujao inaweza kuwa bora kuliko hii au ngumu kuliko hii, ushindani ukazidi hapa. Lakini mbali ya hivyo vile vile mchango namba moja atakao kufanya ni kujaribu kurudia hii performance yake akaiongeza ya kufunga magoli, lakini mchango vile vile kwa timu hasa ya Yanga kutetea ubingwa huu ulionao na pengine michuano ya kimataifa kufika mbali kwa mujibu wa michuano tulionao Afrika ya vilabu ambayo ni CAF Confederation na CAF Champions League ambayo inaonekana moja kwa moja iko ndani ya uwezo wa Yanga mpaka kufikia sasa hivi.
Ukitazama kwa sasa hivi Fiston Mayele ambaye ni mchezaji ambaye anaimbwa sana kwenye ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwa magoli yake 16 ambayo ameyapata kwa msimu huu, je, alikuwa anastahili kuweza kupata magoli hayo ama Fiston Mayele ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfelisha kushindwa kuweza kufikia magoli ambayo pengine waliowafikia washambuliaji kama Meddie Kagere, mshambuliaji ambaye alikuwa na performance nzuri, mshambuliaji kama John Raphael Bocco? Kwa upande wako wewe, je, alikuwa anastahili kuweza kupata magoli kama yale kwa namna jinsi ambavyo alivyokuwa na perform ndani ya uwanja?
Nadhani anahitaji kuongeza kiwango chake cha kutumia nafasi zaidi. Kuzungumzia kuhusu kutumia nafasi, Fiston ana uwezo mzuri sana wa kufumania nyavu, lakini sio consistent performer. Yaani sio mtu ambaye unaweza ukasema anaweza akafunga alafu akafunga hata zaidi ya mabao mawili ndani ya mechi. Lakini vile vile kama takwimu zinavyosema, unajua mfungaji mzuri katika takwimu za mpira ndio vile vile mkosaji wa mabao mzuri. Theluthi moja tu ya magoli ndio huwa inafungwa. Kuhusiana na kwa nini msimu uliopita labda mfungaji bora kina Meddie Kagere na kina John Raphael Bocco waliweza kuchukua ufungaji bora kwa nyakati kwa misimu miwili mitatu iliyopita hapo kwa zaidi ya mabao aliweza kuyafunga Fiston msimu huu, ni kutokana na msimu unavyokuwepo. Kuna wakati unaweza ukafunga ndani ya msimu magoli 15 tu ukawa mfungaji bora, lakini kuna wakati unaweza ukafunga 20 bado, inategemea na mlikuwa mnapushiana kwa kiwango gani wakati mnashindana. Na kwa Fiston hiyo inaonekana kuwa case kwake, kwa sababu kama angeweza kufunga zaidi hapo, ina maana angeweza kuwa mfungaji bora. Au tungeangalia scenario yoyote ambayo inaruhusu yeye na George Mpole pengine kuangalia wanashare vipi hizo zawadi. Lakini kwa swala la mchezaji bora, nadhani kwa umaarufu na diversity, kama tutaanzisha na mchezaji ambaye amependezesha, labda tuzo ya mchezaji ambaye amefanyia ligi yetu diversity sana, Fiston obvious anastahili, kwa sababu diversity kwa na maana ya ufahari, ameifaharisha ligi pakubwa sana kwa staili yake ya kushangilia, amekuwa maarufu na wapinzani wamemtambua vile vile. Unajua
Tumalizie swali la mwisho. Fiston Mayele jana akichukua tuzo ya goli bora kwa msimu 2021 kwa msimu 2022 kwenye game ya Biashara United dhidi ya Young Africans.
ndio.
Je, pengine una comment yoyote mchambuzi?
Nadhani comment hapo kiukweli unaweza ukaikosa. Yaani obvious Fiston alikuwa na msimu bora lakini amefunga vile vile goli bora. Obvious ile goli inaweza ikawa siku nyingine kama ni kama mchezo wa basket unaweza ukatia masiala unasema well tunahitaji goli kama la hivyo liwe linahesabika zaidi ya goli moja kwa sababu ya kiwango alichojikunjua. Unajua acrobatic imeonekana kuwa ni style ngumu kufunga, na alifunga wakiita tic tac au bicycle kick. Alifunga ni goli ambalo lina quality zote unazohitaji kuzijua, na kwa ligi ilivyokuwa na ushindani msimu uliopita karibu kila timu ilikuwa ngumu kuifunga. Akaweza kuwafunga wanajeshi wa mpakani goli la aina ile. Nadhani ilikuwa quality goal sana. Mimi mara mwisho kikweli, kwanza mimi binafsi tu huwa ni mpenzi wa magoli ya tic tac. Yaani goli ya tic tac huwa naamini miongoni mwa magoli bora sana.
Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Liz TV.